KP, I love you.
Zebuu, I need you.
Suraj,
Zebuu, ina maana ndo umenigeuka na kuja kwa huyu mpuuzi?
Suraj, usimwite KP mpuuzi, sawa?
Zebuu, huyu ni nani?
KP mpenzi wangu, nitakwambia kila kitu.
Mwambie sasa hivi kwa mimi ni mume mtarajiwa na aache kukufuatilia.
Suraj, yakupasa kutambua kuwa KP ni mwanaume wangu ninayempenda.
Na pia yakupaswa utambue mimi ni mwanaume wako ninayekupenda. Hata wazazi wako na malkia pia wananipenda.
Suraj, ni wazazi wangu, sio mimi. Mimi sikupendi.
Haijalishi. Muda si mrefu unaenda kuwa mke wangu wewe.
Tafadhali Suraj, naomba uniache niishi kwa amani na furaha.
Amani na furaha utaipata utakapoolewa na mimi.
Na wewe unazunguka zunguka nini kama feni bovu iliyokosa grisi?
Baba, hivi huyu Zebuu alimpa nini KP wangu?
Yaani bado unamwaza tu Zebuu.
Namwaza KP wangu baba.
Yaani ungekuwa unawaza maisha kama unavyomwaza huyo binti nyoka, sasa hivi tungekuwa na nyumba hizi na bajaji mbili. Ajabu.
Baba, nimekwambia mimi simwazi binti nyoka na nina uhakika kwa ile sumu nilotega hawezi kupona. Baba, mbona una wasiwasi?
Na wasiwasi tu binti yangu, kama yule binti nyoka hajazulika na hiyo sumu, mimi nadhani atakuja kukulipizia kisasi. Yaani hiyo ndo wasiwasi yangu.
Usiwe na wasiwasi baba. Binti nyoka hawezi kupona, na kama nilivyokuambia, sasa hivi nina habari yake ambayo nikimwagia tu anabadilika moja kwa moja na kuwa umbile la nyoka. Hataweza tena kunisogelea.
Yaani mwanangu nakuaminia sana. Niambie hiyo dawa umepata wapi?
Niliipata kwa mtaalamu mmoja hivi wa masuala ya nyoka.
Una uhakika na hiyo dawa? Maana isije kawa feki kama dawa za yule Chawadi Boss.
Baba, ile ni kiboko. Si unaona hata KP alivyorudi hapa kwa hasira baada ya kutega ile ya kwanza?
Niliona.
Ehe. Sasa baba, mi nataka niende kwa mume wangu. Siwezi kuvumilia kuwa mbali naye.
Sawa mwanangu, ila mimi nataka twende wote, maana mimi na wasiwasi na yule binti nyoka.
Baba bwana, wasiwasi wako tu, ila kama unataka kwenda twende.
Twende. Ila ile dawa ya kumwagia Zebuu inabidi niwe nayo mimi.
Kwa nini?
Unajua Zebuu ana vita na wewe. Kwa hiyo nikiwa nayo ile dawa, hata kama akikuvamia, mara moja ninamvizia nyuma na mwagia. Umeshanielewa?
Kweli eh?
Nipe tu niwe nayo binti yangu.
Sawa baba, ngoja nikakuletee.
Haya.
Hiki hapa baba. Yaani hii ndo habari ya mijoka yote. Ukimwagia Zebuu tu au nyoka yoyote, kwisha habari yake.
Ewa. Yaani hata kwa muonekano tu inaonekana hii ni balaa. Safi sana.
Basi tuondoke.
Haya binti yangu.
Suraj, niache.
Wewe ndiye mwenye sharubu moja na msuli wako kama unamiliki busha la 7400. Unawezaje kushika mkono wa bosi wangu namna hiyo kijuso kama Bernard Morrison? Bila aibu kwenye mkono wa bosi wangu unaweka kono lako jeusi kama kalai la vitumbua. Hivi unaijua thamani ya huo mkono wewe? Unaijua thamani yake? I'm commanding you to let it go right now before I put a spell on you hadi ukajuta kukanyaga mahali hapa katika himaya ya Dibos Maneuver. Yeah, fanya uondoke. Fanya uondoke mwenyewe na si.
Suraj! Suraj! Inatosha.
Kipi mume wangu? Uko wapi? Ah!
Huyu atakuwa around. Hebu ngoja nimcheki kule nje kule. Unanisikia?
Sawa baba, basi kama hujamuona usichelewe kurudi.
Ah.
Zebuu! Kwa hiyo kisa huyu binadamu ndio anaamua kunisaliti mimi nyoka mwenzio?
Sio wewe tu, nipo tayari kumsaliti yoyote kwa ajili ya kutetea penzi langu. Umenielewa?
Unafanya makosa makubwa sana Zebuu, binti Hailati.
Kama kumpenda mtu ni makosa, basi ni adhibu.
Sasa adhabu yako wataipata wale wapuuzi.
Nidhuru kwanza mimi, ndo wadhuru ni wapendao. Suraj, niue kwanza mimi.
Zebuu, usilazimishe nikakuzuru kwa lazima.
Kama hutaki kumzuru mtu, ondoka eneo hili.
Siondoke hapa bila wewe. Unajua kabisa huna uwezo wa kushindana na mimi, lakini bado unajichosha kupambana na mimi. Sasa shuhudia ninavyokwenda kuangamiza hao wapendao mbele ya macho yako, kisha nakuja kukuchukua na kwenda kukuoa.
Suraj, niue kwanza mimi.
As you wish.
KP,
Naam.
sali sala zako za mwisho. Hili jamaa linaonekana halina huruma. Si umeona hata demu anayempenda kamfumua vile? Sasa itakuwaje kuhusu sisi? Kisanga kingine. Kisanga kingine kinakuja. Mimi kuna muda mpaka najutaga kwa nini nilishobokea maisha ya nyoka.
Leo ndiyo siku yenu ya mwisho kuvuta pumzi katika hii dunia.
Mzee Likoma. We mzee, kwa ujasiri wako we ni zaidi ya chawa, wewe ni kupe. Safi. Oh. Ulijidai wewe mbabe sana, leo umepigwa na mzee wa makamo, aibu imekupata. Kiko wapi sasa ulichokuwa ukijidai nacho? Je, ungekutana na Dibozi sasa kilema ungekipata? Mzee Likoma, msogea huku kwanza. Eti mzee mwenzangu, wewe siku hizi umekuwa mwanga eh? Eh? Umemwagia kitu gani huyu Cheusi Mangala?
Sikiliza wewe mganga feki. Huyu nimempa kitu oji. Sasa hivi anabadilika kuwa nyoka.
Sasa mzee Likoma umeanza kuharibu. Hivi huwezi kuongea bila kuniita feki. Wewe kazi ukoje? Ah, inakatisha tamaa kwa kweli. Maana kuna muda mwingine mtu unajitahidi ufanye mambo makubwa, ufanye mambo mazuri ili watu wako wa karibu waweze kukusifia, waweze kukukubali, waweze kukupa maua yako, lakini sio kwako wewe mzee Likoma. Kwa nini? Kwa nini? Sasa anasema mimi sio feki, na katika kukuthibitishia hilo ipo siku nitakuja nikugeuze batajike na kwambia.
Sasa kama sio feki basi jiyeyushe kama ulivyokuwa unajiyeyusha zamani.
Unafikiri mimi nashindwa? Unafikiri nashindwa? Ni vile tu nimeamua kusacrifice maisha yangu na uhai wangu kwa Zebuu. Ndio maana hata visokolo
Nipo salama mpenzi. Hili bomu lingewapata nyie, msingekuwa salama. At least mimi nina muda wa kujitetea.
Boss, niambie tufanyeje?
Debozi, hili unaweza kunitibia.
Boss, niambie nafanyeje sasa? Niambie bosi. Aha. Boss, nimeelewa. Nimeelewa boss. KP.
Eh?
Sasa mimi naandaa dawa ya kumsaidia Zebuu, lakini hapa itahitajika karafuu ili dawa ikamilike.
Karafuu hizi za kuweka kwenye chai? Okay, pale nyumbani nazo nyingi tu, basi ngoja nikachukue faster sasa hivi.
Haya, fanya upesi KP. Fanya upesi, ukichelewa tunamkosa huyu.
Wow, mume wangu, karibu. Ulikuwa wapi? Baby, unatafuta nini?
Kuna karafuu zilikuwa hapa kwenye hivi vyombo. Ziko wapi?
We karafuu za nini?
Sheila, nakuuliza karafuu zilikuwa hapa ziko wapi?
Karafuu za nini?
Sheila, nimekuuliza swali, naomba unijibu tafadhali.
Anyway, nilivyokuja kufanya usafi nilizitupa.
Damn it. Damn. Sheila, fungua mlango.
Baby, yaani umekuja hapo umenikuta mkeo, unataka uondoke uende wapi?
Sheila, please, naomba ufungue mlango Sheila. Hey!
Baby, mimi nimekumisi mume wangu. Hapa leo uondoki.
Umenimisi eh? Okay, nimekumisi pia baby.
Kweli?
Sheila, fungua iko wapi? Fungua umeweka wapi Sheila? Damn it.
Nimeweka mbali sana. Hapa uondoki mpaka unipe.